Ubikira wenu au usichana wenu lazima upoteze. Lakini kwa Bikira Maria haikuwa hivyo. Haikuwa hivyo. Alibaki bikira kama mwanzo, kama mwanzo. Hayo ndiyo maajabu na ukubwa wa Bikira Maria. Wengine wanajiuliza, je, iliwezekanaje jambo hilo? Kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Mambo yote yanawezekana. Mambo yote yanawezekana. Yote. Kwa hiyo ndio maana Bikira Maria amebarikiwa kuliko wanawake wote. Ni sababu hiyo pia na yenyewe imo. Sababu hiyo imo. Alienda kinyume na wanawake wote, kinyume kabisa katika mambo fulani fulani ambayo inawapata wanawake. Yeye alikuwa kinyume nayo. Kama hilo la kuwa bikira kabla ya mimba na baada ya mimba. Siku moja nikawa nawaambia watu habari hizi, wakasema, je, iliwezekanaje hiyo kwamba anabaki bikira? Pengine wewe unaweza kujiuliza kwamba inawezekanaje akabaki bikira, akazaa mtoto alafu akabaki bikira. Sasa nikawa nauliza, hivi Yesu akitaka kuingia chumbani ambapo milango imefungwa na madirisha yamefungwa, hawezi kuingia? Wakasema anaingia. Eha. Kama aliweza kuingia, je, tumboni hawezi kuingia afu akatoka? Anaweza kutoka. Kama wakati wa Musa aliona kichaka kinaungua moto, lakini akifanyije? Hakiteketei. Kinaungua lakini hakiteketei. Kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Kwa sababu ipi? Ni kwa nguvu za Mungu. Hivyo hivyo Bikira Maria alimzaa mwana wa Mungu bila kuharibu ubikira wake. Ndio maana tunasema ni Bikira Maria milele. Ndio maana hata leo, jana, leo na kesho atabaki kuwa nani? Bikira. Bikira. Kwa hiyo kila mtu aseme Bikira Maria kwa maana halisi ya Bikira Maria, kwa maana halisi. Tofauti na wanawake wengine wote. Hakuna mwanamke yote mwenye sifa ya kuitwa Bikira Maria. Hayupo. Ukishazaa mtoto, ukishazaa huna sifa ya kuitwa bikira. Lakini yeye alizaa na bado akaitwa nani? Bikira milele. Hiyo ni sababu inayomfanya awe mkubwa, awe mkubwa, awe mkubwa, awe mkubwa. Bikira huyu alimzaa mwana wa Mungu Yesu. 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 Hakuna mtu aliyewahi kumzaa Mungu, haiwezekani. Peke yake huyu Bikira Maria amefanikiwa kumzaa Yesu, mwana wa Mungu. Ijapokuwa kuna wengine wanasema kama huyu Nestorius, yeye alifundisha akasema hapana, Mungu hawezi kuzaliwa na mwanadamu, haiwezekani. Haiwezekani akazaliwa na mwanadamu. Akafundisha kweli watu, akawaaminisha hivyo, ukawa ni uzushi wa kiteolojia. Ndipo kanisa likasisitiza likasema hapana, Bikira Maria alimzaa mwana wa Mungu. Kwa hiyo ni mama wa Mungu. Mama wa Mungu, Bikira Maria ni mama wa Mungu. Hayo yote tunayakubali vizuri. Nakubali vizuri. Bikira Maria alipalizwa mbinguni, akawekwa kuwa malkia wa mbingu na dunia. Malkia wa mbingu na dunia. Malkia wa mbingu na dunia. Hayo mambo yote yanamfanya Bikira Maria kuwa mkubwa. Mkubwa. Kristo. Bikira Maria ni mkubwa. Ndiye malkia wa malaika, ndiye malkia wetu sisi, ndiye malkia wa watakatifu, ndiye malkia wa wote ambao Mungu aliumba, vitu vyote. Baada ya Mungu, Bikira Maria anafuata. Hiyo ukubwa huu ndio unafanya sala yetu kwa Bikira Maria iwe na nguvu kuliko sala nyingine za watakatifu wengine.
Inafanya kuwa sala kubwa, sala yenye nguvu, sala yenye nguvu. Ndiyo maana sala ya Rozari ina nguvu, ina nguvu kuliko sala nyingine. Yaani sala ya Rozari unayoelekeza kwa Bikira Maria ndiyo sala inayofuata baada ya misa kwa ukubwa, kwa nguvu, kwa nguvu, kwa nguvu. Baada ya misa inayofuata kwa nguvu ni sala ya Rozari Takatifu. Kristo. Nafikiri nimeeleweka kwa hayo mambo machache kuhusu Bikira Maria.